Kwa sababu mambo yataka nidhamu na utaratibu, si mambo mengine kweli atabebeshwa masuhulia mtu binafsi, wewe kama wewe, lakini kuna mambo mengine yamewekwa ni dhamana kwa mtawala. Na ndio maana Uislamu umezungumzia masala ya utawala. Utawala ima katika khilafa ya nubuwa au ufalme. Ikawa utawala unakwenda kwa kurithiana kama zilivyokuwa duali za Kiislamu. Daula ya Bani Umayya, daula ya Bani al-Abbas, hata daula ya Uthmania ilikuwa inakwenda kwa kuzingatia vizazi vyao. Akitoka mtoto, akitoka babu anakuja baba, baba mtoto, mtoto mjukuu, mjukuu kitukuu, hivyo hivyo na kuendelea. Walikuwa wakirithishana kwa namna hiyo. Kwa njia yoyote ile, utawala wa njia yoyote, lakini Waislamu walikuwa katika utawala na kiongozi anayewaongoza. Sasa tunaingia mikataba na nchi hii, tuko katika hali ya amani na hatupigani nao vita. Maadui zetu sisi ni watu fulani, kwa tupeleke jeshi mahali fulani. Serikali inaandaa taratibu zote. Uislamu ulikuwa hivyo katika nguvu hiyo. Sasa daula ya mwisho ambayo imeingia katika asili yetu, katika zama zetu, ni daula ya Al-Uthmaniya. Wewe wadhani jambo gani ilipelekea daula Uthmania kuanguka? Ushawahi kujiuliza? Masoma mambo mengi hapo, mkiulizwa mambo ya maskuli, vitu vingi umesoma wewe, si ndio hivyo? Ukwenda skuli, lakini una mobile yako hiyo, wasoma vitu vingi huko wewe Facebook, huko kwenye Twitter, sijui sasa hivi siku ya nini, kote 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 wasoma wewe. Habari za wapi wazijua? Tukikuuliza habari za Amerika wazijua wewe, habari za Europe wazijua wewe, wajua Manchester City waijua wewe, Manchester United waijua wewe, Real Madrid waijua vizuri kabisa. Tukikuuliza utatoa habari na wachezaji walivyonunuliwa na dau lao, habari zote za yakini. Usijifanye umetulia hivi kimya hivi kama si wajua, kama mnyonge, lakini ukiulizwa hapo waanza wajua hivi, wajua mambo mengi. Ya'lamuna dhahira min alhayati dunya wa hum 'ala al-akhirati hum ghafilun. Lakini nina hakika mimi Waislamu wengi hawajapata fursa ya kusoma hizi duali za Kiislamu, sababu za kusimama kwake na sababu za kuanguka kwake, ili yawe mafunzo kwao. Haya, ni waulizeni sasa hivi, kwa nini dola ya Uthmani au dola Uthmania, dola ya Waturuki ilianguka? Kwa nini? Tuanze kutamani, kumbe hiyo pia ipo. Ipo. Lakini hatuyapatilizi mambo ya Uislamu, mambo ya Uislamu hatuyapatilizi sisi. Na ndani yake kuna ibra, kuna mazingatio. Ndio maana jana nikasema Uislamu hauna mashabiki wa kushangilia tu, kwamba kuna wenyewe alafu kuna mashabiki. Kweli kitokea jambo, wale wanafiki wale, mbona wafanye hivi, wale hivi, wale hivi. Haya, wale hawakuweza, wewe na ukoo wenu na kijiji chenu na mji wenu, wewe na watu wako na maskani yenu, nini mmefanya? Madha qaddamtum lilislam? Kwa sababu kama ni wale yusalluna kama nusalli, wanaswali na sisi tunaswali, lakini madha qaddamtum lilislam walmuslimin? Nyinyi shababu, vijana wa Kiislamu, wazee wa Kiislamu, mna maarifa, mna khibra ya mambo. Madha qaddamtum lilislam? Mmeufanyia nini Uislamu? Sasa tushawahi kusoma sababu za msingi za kuporomoka hizi dual, bil khusus ad-dawla al-Uthmaniyya. Tushawahi kusoma habari zake? Au hizo ni habari za mashekhe fulani, sisi hazituhusu? Sasa hiyo pia ndio nukta ya udhaifu hapo. Sasa tumepigwa kupitia hapo. Ina maana kwa lugha fupi, na wewe pia umeongeza mzigo katika umma wa Kiislamu. Ule Uislamu umeelemewa, alafu wewe waja na jijiwe lako kubwa umekuja kukaa pale, umelibeba namna hiyo, mzigo uongezeka. Umekuja na gunia lako zito la misumari, umekuja pale umebweteka, Uislamu ukubebe.
Badala ya kubeba jengo la Uislamu, tutie nguvu Uislamu uinuke, sisi ndio tuongeza mzigo Uislamu utubebe. Alafu tunatarajia nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhania kwamba wataachwa tu hivi hivi, hakuna kulfa, hakuna taklifu yoyote, hakuna masuhulia, kwa sababu tu wamesema tumeamini na wasitiwe kwenye mtihani. Fitna imetumiwa. Fitna ni moto, moto wenye kupambanua na kusafisha, ndio fitna. Dhahabu ili ijulikane kwamba hii ni dhahabu safi yenyewe na hii ni feki, itie kwenye moto. Dhahabu safi itazidi kung'aa, dhahabu feki itafiga weusi, itabadilika. Kwa hiyo mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake umeitwa fitna. Mtihani unaweza ukaja kwenye kheri, ukapewa siha na afya na akili, ukapewa mali, ukapewa cheo na utawala, ikawa imekuja kwa njia ya kheri, kwa maana ya mali, ukapata utajiri, ni mtihani huo. Au mtihani ukaja kwa njia ya shari, ukaingizwa kwenye ufakiri na matatizo na maradhi na mitihani mbalimbali, ni fitna. Sasa hivi watu wanadhania ya kwamba wataachwa kwa sababu wamesema tumeamini na wasijaribiwe? Sio hivyo, sio sunnatullahi fil kaun.